Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Nasema kwamba Wasafi Festival mwaka jana ilikuwa imebamba sana kuliko mwaka huu. Unaliongeleaje swala hili?
Hilo nalisikia kwako. Kwa sababu ukiangalia idadi ya watu wanaokuja mwaka jana, mwaka huu watu wanajaa zaidi. Mwaka huu wana miamko zaidi, mwaka huu inafanya poa zaidi. Na ndio kwa show mbili, lakini baa lake zito.
Umetoka Kampala na umetua sasa hivi Mwanza kwa ajili ya show ya kesho.
Sure.
First question, Kampala ilikuwaje?
It was amazing bro. Kufichi ilikuwa poa. Unajua nilienda kwa sababu ya ilikuwa ni comedy store, ni event fanya comedy au wanafanyaga indoor. Sasa nimeenda pale naona ingewezekana hata kuvunja kumbi hao kwa sababu watu wa kutosha na watu wakabaki nje. Kwa sababu nakumbuka mara mwisho niliperform kwenye stadium na ilikuwa ni kama surprise tu, haikutakiwa kuwa announce sana. Sasa wale wametangaza sana kana kwamba nimefika pale sasa venue haijatosha.
Nice.
So tutarudi tena tunafanya kwenye stadium, lakini mapenzi yalikuwa mazito. Imagine nimefika, tumefanya pre party kwanza, tukafanya show yenyewe, alafu baada ya show tukafanya after party. Yani kazi juu ya kazi, alafu asubuhi nimeamka niko hapa Mwanza, naenda kwenye pre party sasa.
Nice, nzuri. Mwanza mwaka jana uliperform kwenye, I mean, Wasafi Festival ilifanyika kwenye uwanja. This time tumeona venue imebadilika.
Kweli.
Sababu?
Wanasema kwamba tunataka crowd ya tofauti tofauti. Wanasema pale pakubwa kama kule kwenye uwanja wanavyoniambia wao, wanasema. Sijafika mimi, sijapatazama. Wanasema na pale chini kuna sakafu vizuri, kwa ni rahisi hata kwa watu wengine ambao pengine hawapendi, unajua bana, kwa sababu sisi bado tuna uhaba wa viwanja vya kufanya performances, ndio maana tunatanga tanga mara huku mara huku. So wanasema pale ni rahisi hata watu wengine pengine wenye hadhi zao kufika, wanaona kama hakuna vurugu. So yeah.
Tunajua kwamba Wasafi Festival ni show inayobamba sana Tanzania. Je, unaweza kutuambia utofauti wa Wasafi kama crew na crew zingine?
Kweli. Mimi sifikiri kuna utofauti, sote ni wasanii na tunakutana kwa pamoja, ila mimi ninachofurahi sipatagi muda mwingi sana kukutana na wasanii wenzangu wa Kitanzania. Kwa hiyo inakuwa kama ndio moment ya kukutana na wasanii wenzangu wa Kitanzania. Ndio maana muda huu tunatengenezaga manyimbo, manini, yani tunakuwa karibu. Ukiangalia simu yangu napata muda kukaa na wasanii wenzangu wa Kitanzania na kubadilishana mawazo.
Watu walitarajia leo kukuona kwamba unashuka na Harmonize, lakini pia Harmonize imeonekana kuna kosa imekuja, lakini pia imeandikwa Konde Gang. So maswali yamekuwa mengi sana kwamba inakuwaje Harmonize amekuja na Konde Gang wakati kuna watu wamepanda mabasi ya kosa zimeandikwa Wasafi Festival, inakuwaje? Yani yeye sio timu ya Wasafi au iko vipi?
Mimi nafikiri watu waache kutengeneza vitu ambavyo havipo, kwa sababu ilikuwa ni uongo mimi kufika naye, kwa sababu nimetoka Uganda, nimefika, nimeingia hapa, niko na Msafiri na Lukamba na watu wengine, na ina maana ukiona gari ishafika hapo, ina maana ni uwepo wa watu wote wanafika. Kwa hiyo ina maana watu waache kutengeneza vitu. Najua waandishi wanakuwa wanapenda sana kutengeneza vitu vya kuzungumzwa kwenye habari, sio vizuri. Kwa hiyo viache, na wanajitahidi sana kujaribu kuingiza CHOKOCHOKO katika WCB. Waziache sema.
Wanadai kwamba issue hii ambayo inaonekana wengi wanaongelea kwamba Konde hayuko pamoja na WCB vizuri, ni mbinu ya kutaka kumwangamiza Alikiba kimziki, kwamba itengenezwe timu ya kwako Diamond pamoja na timu ya Harmonize, aje kusahaulika Alikiba.
Last question.
Hizi issue wewe umezisikia na unaziongeleaje?
Sifikiri kama kuna mbinu yoyote ya kuonekana sijui eti kuna masuala ya Harmonize na WCB ili kuonekana mbinu ya kumpoteza Alikiba. Mimi nafikiri ni story za uongo na watu waache kutengeneza story. Watu watengeneze, tufanye kazi, watu zifanyike kazi. Na sisi kama WCB jukumu letu ni kuhakikisha tuna empower watu, watu wanafanya kazi na wanafanikiwa. So the rest watu wanatakiwa wasupport watu, na hatuwezi kutengeneza kitu cha kusema sijui kumharibia hali. Mimi personally siwezi. Mimi naamini katika kazi.
Nice.
Nakupa mfano mzuri, mwaka jana nilisema sijatoa nyimbo, nilikuwa kwenye collab. Mwaka huu nikasema naanza kazi, lakini kila ukizunguka nasikia nyimbo zangu. Yaani mimi ni mtu ambaye najiamini, nikiamua kufanya jambo langu sitegemei kumfanyia mtoto usida kumfanyia kitu kibaya. Mimi sikogo hivyo. So mimi nafikiri ni kazi tuzifanye. Na kila msanii anatakiwa afanye kazi kwa bidii.